Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Heron Wail na leo hii nimebahatika kupatana na mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu cha Kibabii University. Hello, mambo vipi, inakuwaje?
Niko salama, mambo vipi?
Mambo freshi kabisa.
Naam.
Unaponiona hivi nimekuona kwa mtazamo wa mbali sana, nikasema nikuje nikuulize mambo mawili matatu. Je, uko tayari?
Nipo tayari, unaweza uliza.
Okay, so mimi ni mwigizaji wa sanaa na ninafanya sanaa za Kiswahili sana sana. So nilikuwa nataka kuuliza hivi, katika experience yako ni sanaa gani ambayo unaifuatilia?
Sanaa labda ya sanaa gani? Maanake tuna sanaa nyingi.
Okay, kuna sanaa za mapenzi hivi, unapenda kufuatilia mtu gani na kwa channel gani?
Nafuatilia wasanii wengi wapo ambao tunawajua, ikiwemo waimbaji wa nyimbo za kimapenzi na wale pia waigizaji wa sanaa za aina hiyo.
Okay, naam. So mimi leo nilikuwa nataka nikuulize hivi, unapenda uigizaji gani? Uigizaji gani wa kimapenzi? For example, una habari yoyote kuhusu Wails Media ama Heron Wail?
Naam, wapo miongoni mwa wale watazamaji na waigizaji ambao ninawafahamu. Naam.
So ni filamu gani ambao wameifanya ikakupendeza sana?
Wamefanya filamu ya
Chaos of Love na Pain
Chaos of Love na Pain
Pain of Love.
Pain of Love.
Yeah, so mtazamaji, kama vile mmesikia kameramani kama analala kidogo concentrate kwa kamera, lakini kama vile mmesikia Mr. Edwin anafuatilia filamu yetu ambayo inaitwa Pain of Love na Chaos of Love ambazo zinafanya vizuri sana pale YouTube. Usikose kufika pale na kusubscribe. Labda nikuulize tu, ni msanii gani ambaye anakubamba sana kwenye Chaos of Love na Pain of Love?
Naam, kuna wasanii wawili ambao nimewafuatilia kwa ukaribu na nikaona uigizaji wao ni dhahiri, wakiwemo Aaron Wales na Shan, wawili hao.
Okay, naam, asante sana. So kama vile mmesikia Heron Wail na Shan ndio wanafanya vizuri sana kwenye sanaa ya mapenzi katika channel ya Wails Media TV. Mkitaka kutupata fikeni pale YouTube, search Heron Wail ama Wails Media TV, watch our videos and enjoy. Have a blessed day. Mr. Edwin, nadhani kufikia hapo mimi nifunge jamvi.
Naam.
Mwenzako nimezidiwa hisiri.
Hey, samani dada.
Ah, ah, ah.
Samani dada, mbona ni kama umeangusha simu?
Ah, kaka, mbona simu mimi ninayo?
Wala usijali, nimefanya tu hivyo kucapture attention yako. Kwa hiyo kama hutojali, naomba kuzungumza nawe.
Kaka, naona una mambo. Haya, niambie.
Kiukweli nilipokuona nilihisi ni kama nimeona malaika toka mbinguni. Tabasamu lako ndo kitu pekee kinachodhihirisha uzuri wa moyo wako. Kwa hiyo kama bado sijaendelea, naomba nikujue jina lako.
Kaka, una mistari mitamu kweli. Naitwa Aria.
Wow, Aria, what a nice name. Unaweza kunipatia namba tafadhali?
Ah, ah, ah.
Aria, sasa mimi kuna mahali nawahi, naomba nifike, nitakupigia baadaye.
Sawa sawa.